Oye, oye, oye. Ndani ya wiki hii imekuwa ni wiki nzuri sana kwa maartist. Nyimbo nyingi zimetoka katika wiki hii. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni nyimbo ya Dogo Janja aka Janjaro, na imefanya vizuri na kwa sasa hivi ipo namba 1 kwenye trending za YouTube. So ni nyimbo ambayo ni nzuri sana na inajulikana kama Imani. Dogo Janja katika nyimbo hii amejaribu kuelezea vile ambavyo maisha yanaenda kwa sasa hivi na vile imani yake inavyomtuma kuhusiana na maisha na mwenendo mzima wa maisha ambavyo yanakwenda kwa sasa hivi. So hiyo ni nyimbo ambayo iko katika trending za YouTube na inafanya vizuri sana, na ukiangalia creativity iliyotumika katika video hiyo ni creativity nzuri sana, kuanzia Dogo Janja anapoanza kwa kulala akiwa katika leli ile, na baadaye anaamka na kuanza kutoa nguo moja baada ya nyingine, lakini mwishoni anafikia na kuvaa majani ya mgomba. So huo ni ubunifu wa hali ya juu katika video hiyo ya Dogo Janja. Na ukiacha nyimbo ya Dogo Janja, kuna nyimbo nyingine ya Shebi Medicine nayo inajulikana kama Baadaye, na pia nyimbo hii ina ubunifu mzuri sana ambao nimeupenda, location ambazo wamechagua katika nyimbo hii. Hakika ukifuatilia nyimbo hii utakubaliana na mimi kwamba ni nyimbo nzuri na video imeshutiwa katika quality ya hali ya juu, lakini pia audio ya nyimbo hii aliyofanya Estukizi hakika ni audio nzuri sana na inastahili kufika mbali zaidi kulingana na kile ambacho kimefanyika. So iko katika ukurasa wa Shebi Medicine katika YouTube, unaweza kupita na ukaenda kuiangalia pale. Lakini kwa ile nyimbo ya Dogo Janja, ukiingia tu katika trending za YouTube utakutana nayo pale, iko namba 1 katika trending za YouTube kuonyesha ni jinsi gani ambavyo imekuwa ni strong na watu wengi sana wameingia kuangalia, na hiyo yote inatokana na ubunifu ambao umefanyika humo. Na nyimbo nyingine ambayo imeendelea kubamba sana ni nyimbo ya Ben Pol ambayo inaitwa Ntalanawe. Hiyo ni nyimbo ya maadhi fulani ya R&B, ni moja ya nyimbo kali sana, na video vixen ambaye ametumiwa katika video hii ni mwanadada Mona Lisa ambaye ni mwigizaji wa muda mrefu sana na anafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Movie. Na Ben Pol ameonyesha utofauti hapo tu kwa kumchukua video vixen ambaye ni wa muda mrefu na kuweka uhalisia katika video yake. Wametengeneza uhalisia mkubwa sana. Ni nyimbo yake Ben Pol, lakini kuna mtu ambaye ameshirikisha anaitwa Sedo, japokuwa hajasikika katika nyimbo hii na hajaonekana katika video hii, lakini nafikiri ni moja kati ya watu waliopiga either gitaa ama alifanya kitu chochote katika nyimbo hii ambacho kilitia mchango katika wimbo huu wa Ben Pol. So kama hujasikiliza, nenda katika ukurasa wa YouTube wa Ben Pol na utaenda kusikiliza, ni bonge moja la ngoma yani. Lakini nyimbo nyingine ambayo imeachiwa katika wiki hii ni nyimbo ya Rich Mavoko na imeachiwa masaa kama matatu yaliyopita, na nimeifanyia uchambuzi mdogo. Unaweza kuangalia katika ukurasa wangu wa YouTube hapa na utakutana na nyimbo hiyo na uchambuzi niliofanya kuhusiana na nyimbo hiyo. So nyimbo nyingine ambayo imeendelea kutikisa na inafanya vizuri kwa sasa hivi na inakuja kasi sana ni nyimbo ya Navy Kenzo ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, na hii ni nyimbo ambayo ninataka tuiangalie kwa ukubwa zaidi kutokana na kile ambacho kimefanyika katika nyimbo hii. Ukiangalia katika nyimbo hii kuna ubunifu ambao umefanyika, na shooter wa video hii ni Justin Campus kutoka South Africa, na bila shaka nyimbo hii itakuwa imefanyiwa huko huko South Africa kutokana na mazingira yalivyo. So ukifuatilia nyimbo hii utaona kuna vitu vizuri sana ambavyo vimefanyika katika nyimbo hii. Kwanza tukianza na audio ya nyimbo hii imefanyika chini ya mikono ya mwenyewe Nahreel ambaye ni moja kati ya mwanakundi wa Navy Kenzo, na tunajua yeye ndo kama control of everything katika kundi hili la Navy Kenzo, na ni yeye na mpenzi wake ambaye anajulikana kama Aika, na kwa sasa hivi wana mtoto mmoja. Na ukiangalia katika audio ya nyimbo hii imefanywa kitofauti sana. Kuna maadhi fulani kama ya Kibrazil yamepigwa katika nyimbo hii ambayo yanaleta ladha tofauti sana kutoka zile ladha ambazo tumezoea kuzisikia kutoka katika industry ya Bongo Flava. Na ukisikiliza katika verse ya Nahreel ni kuna vitu vizuri sana ambavyo amevimba. Lakini tukiachana na verse ya Nahreel, tuende kwa mzee mzima Diamond aka Chibudi. Na tukienda katika verse ya Diamond, anaelezea jinsi ambavyo alikuwa akimfukuzia mtoto mfani hivi mkali kwa muda mrefu, na baadaye akaja akafanikisha kumpata, na Anaelezea vile ambavyo alimuhendo na kumfanya aendelee kuwa karibu naye na anavyomsihi aendelee kukatika. So ukitaka kusikiliza na kupata utamu zaidi, waguse katika ukurasa wao wa YouTube Navy Kenzo na utapata kuona video hiyo. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa na exclusive kutoka kwenye nyimbo hii ni pale Diamond Platnumz ambapo anamtaja Hamisa Mobetto, na tunajua hapa katikati kulikuwa kuna gumzo sana kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, na katika nyimbo hii Diamond Platnumz amemuelezea Hamisa Mobetto kwamba amemkamata kwa kutumia kama ambavyo tunajua kulikuwa kuna skendo nzima ya uchawi na nini, Hamisa Mobetto kumloga Diamond Platnumz na vitu vingi kama hivyo. Kwa Diamond amejaribu kuelezea katika nyimbo hii, na imekuwa ni kawaida yake Diamond kutumia matukio fulani fulani katika nyimbo zake. Anakuambia nikalaze kwa bedi kitanda kwa geto, nikachezeshe samba sekreto, kati alivyo na bodi kinanda sekreto, na mwishoni anamalizia tunguli zimenibamba Mobeto. So ukiona katika creativity ya mistari ambayo ameiandika, na inaonekana nyimbo hii imerekodiwa recently na kushutiwa recently kutokana na matukio ambayo yalikuwa yakiendelea. So unaona ni ubunifu na creativity, japokuwa haikuwa in positive way, lakini amejaribu kuelezea katika nyimbo hii ya Navy Kenzo ambayo Diamond Platnumz yeye ameplay part kama mshiriki tu ambaye ameshirikishwa katika nyimbo hii. Nyimbo inajulikana kama Katika. Pita katika ukurasa wa YouTube wa Navy Kenzo utapata kuona video nzuri ya aina yake ya Katika ambayo ameiweka katika ukurasa wao wa YouTube. Ni hayo tu kutoka kwa vile ambavyo vimeendelea kutrend kwa wiki hii kuhusiana na issue nzima ya Bongo Flava. Unaweza kuacha komenti yako kuhusiana na wasanii hao wa Bongo Flava, tukianza na Dogo Janja, tukifuata na Shebi Medicine, tukifuata na Richard Mavoko, lakini tukimalizia na Navy Kenzo ambapo amemshirikisha Diamond Platnumz. Drop comment yako hapo chini na nitapita nao time nyingine. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea mastori kibao ambayo yanazidi kuendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.